بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Tunaendelea na kipindi chetu cha somo la elimu ya dini ya Kiislamu, na leo insha Allah tutaendelea pale tulipoishia katika kipindi kilichopita, ambapo tulianza kuangazia miongoni mwa sura zilizochaguliwa katika kidato hiki cha tatu katika fani ya Qur'ani ambayo ni Suratul Bayyina. Tulianza kuangalia aya ya kwanza mpaka ya nne, namna ambavyo wale ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Manaswara wa Kristo wakitambiana dhidi ya washirikina wa Makka na wale washirikina wa Madina, wakiwa wakitambiana kwamba katika vitabu vyetu ahlul kitabu yupo nabii ambaye ametabiriwa atakuja, akija huyo ataunganisha nguvu zetu, kisha tutakupigeni nyinyi ambao ni mushrikun wa Arabu wa Makka. Sasa maneno haya yakawa yanawaumiza sana wale mushrikun wa Madina ambao ni Waarabu, wakawa na wenyewe wanasubiri kwa hamu, wakiwatambia hawa ahlul kitabu Mayahudi na Manasara kwamba huyo nabii akija, sisi ndio tutakuwa wa mwanzo kumwamini, na tutakapomwamini tutaunganisha nguvu tukupigeni nyinyi ahlul kitabu. Kwa hiyo ikawa wanatambiana kwa namna hii, na matambiano hayo au maelezo hayo akanukuu Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo ya kwanza mpaka aya ya nne, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa alipokuja na Qur'an ambayo ina sheria madhubuti, washirikina wa Madina walipodhihirikiwa sasa na huo ujio wa huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuja kutokana na Waarabu, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti na walivyodhania wale ahlul kitabu Mayahudi kwamba atakuja kutokana na sisi Wayahudi. Sasa hawa mushirikun wakawa wao ndio wa mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale Mayahudi kwa kuwa wao walitoa pia ahadi kwamba watamwamini wa mwanzo, lakini hawakumwamini baada tu ya kubainika kwamba huyo nabii au huyo mtume hakutokana na wao. Ikawa kwa wale ahlul kitab Mayahudi ikaingia hali ya husda, ikaingia hali ya wivu, kuwaonea husda wale ambao ni mushirikun waliokuwa ni Waarabu na ambao wao wakaja kumwamini, wakawa mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika aya ya 5 tunafahamishwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huo ujio wake sasa hakuleta dini mpya, bali alifundisha dini ile ile waliokuja nao manabii waliopita, ndiyo dini hiyo hiyo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaifundisha kwa wao. Dini hiyo sasa katika sheria zake inawataka watu wasimamishe sala, katika maamrisho yake inawataka watu watoe zaka, katika maamrisho yake inawataka watu watekeleze maamrisho yote ya Allah subhanahu wa ta'ala mengineyo, na kujiepusha na makatazo yote kama yalivyobainishwa katika hiyo Qur'ani, kadhalika vile vile na vitabu vingine vilivyotangulia ambavyo tumetoka kuvieleza kwamba ni Taurat, Zabur, Injil, ambavyo vitabu hivyo wanadai hawa Mayahudi na Wakristo ndivyo wanavyovifuata.
Kwa hiyo ilitarajiwa kwamba akija Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa hajaenda kinyume na yale waliokuwa wakiamini katika vitabu vya kale, hawa Mayahudi na Wakristo wangekuwa wa mwanzo kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ni wasomi wa vitabu, tofauti na wale mushirikun Waarabu wa Makka na Madina, wao hawakuwa ni ahlul kitabu, lakini badala yake hawa wakaacha kumwamini kwa husda na wivu, na mwisho wakaanza upinzani dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika aya ya 6 Allah subhanahu wa ta'ala sasa akatoa onyo kali kwa hawa makafiri sasa wa Mayahudi na Wakristo pamoja na washirikina ambao walikuwa wanaendesha maisha yao kinyume na mwongozo wa Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawapa onyo kali kwamba wakienda kinyume na maamrisho ya nabii wake mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wajue kwamba watapata adhabu iliyokali ya moto wa Jahannam, na humo watakaa milele na milele. Na hayo watayapata kwa sababu ni kutokana na kufanya maovu na ufisadi wao katika jamii, kinyume na maamrisho ya huyu nabii wao ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika aya 7 na ya 8 Allah subhanahu wa ta'ala akawabashiria pepo wale waliomwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akawabashiria pepo watu hao waliowaamini kikweli kweli, waliomwamini mtume wake na wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, na wakawa wanaendesha maisha yao kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sambamba na hilo, wakawa wanafanya juhudi ya kusimamisha haki na uadilifu katika jamii. Kwa hiyo ni ahadi hiyo ambayo mwishoni katika aya hizi 7 na 8 wanaambiwa, wanabashiriwa wale ambao watakuwa ni waumini wa kisawasawa. Mafunzo kwa muktasari katika sura hii ni kwamba katika zama tulizonazo hakuna mwongozo pekee ambao unamstahiki kumuongoza mwanadamu zaidi ya Qur'an. Katika zama zetu hizi na hata katika zama za masahaba ridwanullah, mwongozo pekee ni mwongozo wa Qur'ani kama alivyokuja nao mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni funzo la kwanza. Funzo la pili, makafiri miongoni mwa Mayahudi na Wakristo pamoja na washirikina na wale wanafiki wamehiari kuendelea kuwepo katika upotevu wao kwa jeuri tu na kwa ajili ya maslahi yao ya kidunia, kwani tayari uongofu ulikwisha kuja na alikuja nao mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ni wenye kubakia katika usahihi wake. Huo mwongozo utaendelea kubakia katika usahihi wake mpaka kiyama, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anawaaga maswahaba kwenye hija yake ya mwisho, hija ya kuaga, aliweka bayana katika maneno yake matukufu aliposema, naondoka lakini nakuachieni vitu viwili ambavyo mkishikamana navyo vitu hivyo hamtopotea abadan. Vitu gani hivyo? Kitabu cha Allah ambayo ni Qur'ani na sunna zangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maneno ambayo yanaonyesha wazi kwamba atakayeenda kinyume na vitu hivi viwili basi mwisho wake ni pabaya, na huu utakuwa ni ujeuri wa wazi ambao umeonyeshwa na hawa Mayahudi, Wakristo, washirikina pamoja na wale munafiqun. Ama funzo la tatu, kwamba wana adhabu kali huko akhera wale wanaofuata upotofu baada ya kuwajia haki, na hapa duniani wataishi maisha ya hofu na ya huzuni ya kila aina. Hili ni funzo la tatu ambalo tunalipata kutokana na sura hii, Suratul Bayyina. Ama funzo la nne ni Ni kwamba wenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyoshushwa kwake na yale walioshushiwa mitume kabla yake na wakaishi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, basi watu hao watalipwa malipo yaliyokuwa ni mazuri na yenye kudumu huko peponi, na hapa duniani wataishi maisha ya heshima na ya amani ya kweli ya kimwili na kiroho. Kwa hiyo ndugu watazamaji, ndugu wafuatiliaji wa vipindi hivi cha elimu ya dini ya Kiislamu, haya ndiyo ambayo tunaweza kujifunza kutokana na sura hii, Suratul Bayyina, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi nayo ili tuweze kupata yale aliyoyaahidi katika aya ya 7 na ya 8 ya kuweza kupata pepo yake, pepo ambayo haina mfano wake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa nguvu, azidi kutupa afya, tuweze kukutana katika kipindi kinachokuja kwa ajili ya kuangazia sura nyingine miongoni mwa sura zilizochaguliwa katika kidato hiki cha tatu, na wewe mwanafunzi uweze kuzihifadhi, uweze kujua tafsiri yake, na ikibidi vile vile uweze kufahamu mafunzo ambayo yanapatikana katika sura hizi, zikuwezeshe katika maisha ya hapa duniani, kadhalika vile vile yaweze kukusaidia katika elimu yako hii ya sekondari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.